Eneo la muonekano wa mavazi kwa bibi harusi na bwana harusi una nafasi kubwa kuifanya sherehe kunoga ama kudorora. Maana mbali na kula, kucheza na kunywa, wageni huhitaji kuona namna bibi harusi na bwana harusi wanavyoonekana. Zipo harusi ambazo yamefanyika maandalizi makubwa, lakini yakaangushwa na muonekano wa bibi harusi ama bwana harusi kimavazi. Je, nini bibi harusi anatakiwa kukizingatia kabla ya kufanya chaguzi za aina ya nguo anayotakiwa kuivaa kwenye sherehe ya harusi? TNTV na kukutanisha na mwanamitindo Joan Stylish. Jina langu ni anordjkailembo. Unaendeleaje hapa?
Naendelea vizuri, karibu.
Umewahi kushuhudia harusi inayoharibiwa na muonekano tu wa bibi harusi na kwingine kukawa sahihi?
Ndiyo, tayari. Unaenda labda kwenye harusi, unakuta bibi harusi nguo haijamkaa, haijapendeza, lakini ukiangalia baadhi ya vitu, unakuta hata bwana harusi labda akapendeza zaidi, kamzidi hata bibi harusi, unamwangalia nguo haijampendeza, haijamkaa, yani kila kitu yani. Nguo kuanzia mwanzo mpaka mwisho haijapendeza.
Okay, pengine inakuwa inachagizwa na nini?
Inafatana, labda bibi harusi mwenyewe anaweza akaamua kwamba na yeye hana mipango yake, anahitaji nguo ya aina gani, labda asihitaji hata ushauri wa mtu yoyote. Yaani yeye mwenyewe akaangalia, mimi ninahitaji hiki kitu, lakini asifikirie kinaweza kikanikaa au kisinikae.
Mshono ni chaguo la nani zaidi kwenye
Mshono ni chaguo la nani zaidi? La mteja.
kivipi?
Bibi harusi mwenye shughuli ndo anakuwa mwenyewe kuna kitu anakihitaji. Kwa hiyo kulingana na mapendekezo yake na kile kitu anachokihitaji, utaangalia anachokihitaji, je, kinaendana naye? Kwa hiyo unaweza ukamshauri hiki kitu bwana unachokihitaji hakiendani na wewe, huwezi kupendeza, labda ukivaa kitu fulani unaweza kupendeza zaidi ya hicho ulichokichagua.
Wengi wamekuwa kwa uliowapokea, wengi wamekuwa na mtizamo gani kwenye hilo, kufuata unachowaambia au kuja na kile ambacho tayari wamekiandaa?
Wengi wengi wanakubali, yaani unamshauri anakubali, anakuelewa. Lakini baadhi ya watu wapo ambao wanakataa, yaani mtu kwamba mimi ninakitaka hiki ni hiki hiki, sitaki ushauri, sitaki kitu chochote.
Ni kwa vipi unahakikisha maoni ya mteja katika utengenezaji wa nguo hayaathiri brand yako? Kwa sababu umesema zaidi, pengine anaweza kaja na maoni yake na akawa na msimamo kwamba nitengenezee hii. Mnatengeneza kwa sababu amesema, au kuna namna ambayo pia mnaweza mkashindana kwa sababu ya kulinda brand yako?
Mnaweza mkashindwana na mteja kulingana na kulinda brand yako, kwa sababu utakapomtengenezea mtu kitu ambacho hakitompendeza yeye, hakitomkaa, huyo mteja hata akivaa wakamuuliza umeshonewa na nani, nimeshonewa na Joan. Mtu anaangalia hiki kitu sasa kama kamshonea huyu nguo imemkaa hivi, je, mimi itakuja kunikaa vizuri zaidi? Mimi ataweza kunishonea vizuri? Hapana. Na mteja akishaharibiwa nguo hatosema mimi nilitaka hivi, atasema fundi ndo kaniharibia. Kwa hiyo kulingana na kulinda brand yako, maslahi ya kazi yangu, ni lazima niangalie mteja. Kama kitu anachokihitaji hakiwezi kumpendeza na nimemshauri amekataa, tutaangalia uwezekano.
Uliwahi kukataa kazi ya mteja kwa sababu ya msimamo wake?
Kukataa ndio. Nimewahi kukataa. Mara nyingi wengi wanaweza wakakubali maoni. Lakini kama mtu hawezi kukubali maoni ya kitu unachomshauri, pia siwezi kukubali. Kwa sababu mwisho wa siku nikimharibia mteja, nimeharibu kazi yangu, nimeharibu brand yangu.
Mavazi yana umuhimu gani katika kuifanya shughuli kufana?
Mavazi yana umuhimu sana kwa sababu kwanza ni muonekano. Bibi harusi kwanza unapoingia pale ukumbini au bibi harusi anapoingia ukumbini, wale watu wote wanakuwa wanatarajia kumuona bibi harusi katoka vipi kulingana na nguo. Wengi huwa hawaangalii sijui ukumbi, sijui vitu gani gani, hapana. Bibi harusi, bwana harusi, kitu cha kwanza unachokiangalia ni kapendeza. Kwa hiyo bibi harusi lazima akiingia tu hivi utamuona, hapana, huyu hata alivyovaa hajapendeza, nguo haijamkaa. Kwa hiyo lazima kitu muonekano wa kwanza kwenye harusi, muonekano wa bibi harusi na bwana harusi, nguo zimewakaje, wamependeza hawajapendeza, ni kitu cha muhimu zaidi.
Yawezekana muonekano wa hawa watu wawili ukaathiri shughuli, yaani ukaondoa thamani ya shughuli, kwamba shughuli haikufana kwa sababu labda ya muonekano wa watu.
Ndio, inawezekana. Ndio maana unakuta muda mwingine sasa hivi kuna msemo unasema ukialikwa alikika. Unaingia ukumbini, ukimwangalia bibi harusi na mgeni mwalikwa, unaona kabisa utofauti. Unaona mgeni mwalikwa amependeza kuliko hata bibi harusi. Kwa hiyo ladha ile ya nanili, yani unaweza kukuta ukumbi mzima baada ya kuendelea na ile shughuli, kitu kinachoendelea wanakaa kumjadili bibi harusi. Amna, bibi harusi hajapendeza. Nguo imemkaje? Bwana harusi suti imemkaje? Suruali mbona kubwa? Mbona hajapendeza? Kwa hiyo muonekano wa nguo kwa upande wa bibi harusi, bwana harusi ni muhimu zaidi.
Nini bibi harusi anatakiwa kukijua kabla ya kufanya uchaguzi wa nguo ya kuvaa?
Anatakiwa ajue kwanza Nguo aliyochagua anaendana nayo, asiangalie mtu kwamba nimemwona rafiki yangu amevaa nguo fulani amependeza, labda na mimi nitapendeza. Hapana, anatakiwa aangalie muonekano wa nguo yake, yani aangalie muonekano wake, labda tuseme hata umbo. Umbo pia linachangia kuharibu nguo. Kama hujaanza kunanilii, maana sasa hivi ni vitu vingi. Tunaweka vibustio kwenye nguo, tunapunguza vitambi. Mtu kama ana kitambi ukimwekea corset ndani, tumbo lazima uweze kuliona. Tunaweka vibustio, utamwona bibi harusi amejaa chini, huku mwembamba. Kwa hiyo kuna wengine pia anaweza kawa hivyo, lakini hata hivyo vibustio vinagoma. Unajua miili hailingani. Kwa hiyo
Kumbe kuna namna ambavyo mnawaseti watu wanakuwa kwenye mionekano tofauti na ya kawaida.
ndio ipo hiyo.
Unawezaje kumaliza tumbo?
Unaweza je kumaliza tumbo? Kuna kuwepo na zinaitwa bana tumbo, corset. Kwa hiyo ukiziweka zile, ukibana tumbo, tumbo linakuwa hamna kabisa.
Okay.
Na huku chini ukibusti, bibi harusi anajaa na kwa mashallah.
Ulikuwa bado unatueleza kwenye nini anatakiwa kukifanya. Yaani hapo ndo kuna swali la msingi linalobeba mantiki ya kukutana na wewe leo, kwamba ni nini bibi harusi anatakiwa kukijua kabla ya kufanya uchaguzi wa nguo atakayoivaa. Umezungumzia rangi, umezungumzia yes,
Kitu ambacho anatakiwa kukihakikisha bibi harusi kabla hajachagua vazi lake la harusi, anatakiwa angalie kitu anachoendana nacho yeye kulingana na mwili, rangi ni mweusi ni mweupe, hii rangi itanipendeza, haitonipendeza, hii nguo ilivyokaa itanipendeza, haitonipendeza, ni vitu vya muhimu zaidi.
wanaokuja yani wanaijua hiyo.
Wengi hapana. Kwa hiyo wakishafika hapa unawaelezea kila kitu. Ndio maana unashauriwa kabla ya ukishapata tu shughuli yako, kabla ya kwenda hata kununua sijui vifaa, kabla ya kufanyaje, fika kwa fundi kwanza, muoneshe mshono wako, atakushauri yeye mwenyewe. Mshono unaochagua, utoendana nao, hii rangi umeipenda ndio, lakini kulingana na wewe rangi yako na hii rangi hamtoendana.
Ipi nafasi ya wataalamu kama nyie, yani ma expert kwenye swala la harusi, ipi nafasi yenu kwenye kufanikisha shughuli?
Tuna nafasi kubwa kwa sababu nasemea tuna nafasi kubwa katika kufanikisha shughuli, maana kupendeza, si ndio? Kwa sababu shughuli ni kupendeza. Shughuli ni vitu vingi. Kwa hiyo sisi tukishampendezesha mtu pia ni nafasi kubwa yani kuna baadhi ya ile shughuli kuna pati kubwa tumeicheza, tumeplay pati kubwa pale. Kwa sababu ukishamtengenezesha mtu nguo ikampendeza, umefanya kazi kubwa zaidi.
Nini ambacho unawaambia watu wanaokutizama kuhusu usahihi wa kuchagua mavazi? Washauri wanandoa watarajiwa, unawaambia nini ili waweze kufana zaidi, huu uwe mwanzo wao kutokuharibu harusi kutokana na mavazi yao?
Cha kuwashauri watu, kuwashauri wanandoa watarajiwa, wanaotarajia kufunga ndoa, shughuli, engagement, maana hapa tunadili na vitu vingi. Ni engagement, kitchen party, send off, harusi, nguo tofauti tofauti kwa ajili ya shughuli tofauti tofauti. Kitu ambacho naweza nikawashauri kabla ya kuchagua wao au kabla ya kuwa na maamuzi yao wenyewe, wafike kwanza kwa fundi awashauri kile kitu. Mtu unaweza kuwa unahitaji kitu kwa sababu umemwona mtu kakivaa amependeza, lakini wewe kisikupendeze. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikawashauri, pia kufata ushauri au kukubali ushauri ni nzuri zaidi. Maana wewe mwenyewe unaweza ukawa mimi hiki kitu nakitaka, lakini ushauri, kulingana na ushauri afu ukawa muelewa, ukakubaliana na kile kitu na ukavaa kwenye shughuli ukapendeza. Na ukiangalia vizuri, bila kupendeza hamna shughuli. Shughuli wengi wanaamini kwamba shughuli ni kula na kunywa, lakini hapana, shughuli pia ni kupendeza. Mabibi harusi wengi wanakutana na changamoto. Mtu unakuta labda ni hata maids kapendeza kamzidi bibi harusi, matron kapendeza kamzidi bibi harusi, wageni waalikwa kapania kweli kapendeza kamzidi bibi harusi. Kwa hiyo bibi harusi unapojua kwamba unakaribia kwa ajili ya shughuli yako, jipange bajeti ya nguo iwe pia, yani uiweke kipaumbele zaidi. Usiweke vitu vingine kipaumbele zaidi, hapana. Hata nguo ni kipaumbele zaidi kwa sababu ni muonekano wako. Wewe unakaa mbele pale reception, kila mtu anayeingia kwenye harusi anakutazama wewe, kila anayefika pale anakuja kwa ajili yako. Kwa hiyo ule muonekano wa wewe kupendeza unakuwa ni muhimu zaidi. Kwa majina anaitwa Joan Stylish and Collection, ninapatikana Miembeni. Namba zangu za simu ni 07 45 76 04 56, au unaweza kupiga Halotel 06 24 32 89 08. Tunashona nguo mbalimbali na kukodisha pia kwa ajili ya birthday, harusi, send off, kitchen party, bridal shower, mommy to be. Karibu.
Karibuni sana.
Msamaji wa TNTV, hapa ni Joan Stylish ambako umepata madini juu ya nini ufanye katika kuelekea harusi yako, hasa we binti ambaye pengine unatarajia kuingia kwenye kundi hilo la waliooa na kuolewa. Jina langu ni Arnold Kailembo. Awamu inayokuja sasa ni kukutanisha na mtaalamu ambaye pengine yeye huko kwa upande wa wanaume aweze kutuambia pia ni wapi wanaume wanakosea, ni wapi waboreshe katika kuhakikisha kwamba harusi zijazo kuanzia sasa basi zinakuwa bora bora na ubora wake unachagizwa na muonekano wa watu wawili, bibi harusi na bwana harusi. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kama hizi ambazo tumekuletea hii leo.